Lakini
Kwa hiyo mwanamke amekubaliwa afanyeje?
si kusimama mbele. Kuna kuhutubu, kuna kuhubiri, kuna utumishi.
Anahutubu akiwa amekaa.
Hiyo ndio utumishi.
Nauliza hivi, Biblia imesema kuhutubu, maana ya kuhutubu ni nini?
Amekubalika utumishi, hata
Kuhutubu, nauliza swali, sitaki maelezo. Biblia imesema mwanamke anapofanyaje?
kuhutubu ni sawa na
Maana ya kuhutubu ni nini?
ni kuongea tu,
Mpe huyo. Sasa Biblia, kuhutubu ni kuongea ama maana yake ni mpe huyo?
lakini si katika kusanyiko.
Kwani kuhutubu ni nini maana yake? Unahutubia nani? Mpe huyo niulize. Kuhutubu ni kusanyiko lipo ama si kusanyiko? Wakorintho wa kwanza 14:3.
Inasema,
Ndio.
bali yeye ahutubuye
Yule anayehutubu kama vile mwanamke amekubaliwa hutubu,
asema na watu maneno ya kuwajenga.
mpe maiki. Watu ni mmoja au ni wengi?
Sasa wewe,
Jibu swali. Watu ni mmoja ama ni wengi?
mimi,
Jibu swali.
watu ni wengi
Kwa hivyo ni kusanyiko, si kusanyiko? Na mwanamke anafanyaje?
anahutubu, lakini ni wakati kanisa imeisha.
Andiko gani? Toa.
Hadi wakati kanisa limeisha.
Toa hiyo wakati hiyo nasema. Wakati gani toa? Ati nasema ni wakati, toa. Toa andiko ni kanisa ikiisha. Toa. Ayamrudishia huyu nikuonyeshe. Andiko uliyetumia ulitumia vibaya, mpe huyu.
Kila andiko nafaa kwa mafundisho.
Haya sasa ile habari inavaa kwa mafundisho niko mpe huyu. Mpe huyu nikuonyeshe.
Unajua hii kitabu
Kidogo. Brother, subiri kidogo. Hebu mpe huyu maiki. Sasa andiko ambayo inafaa kwa mafundisho lenye alitoa ndio pia 14:34 Wakorintho wa kwanza. Sasa hiyo nakufundisha na hiyo sasa.
Inasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Ndio. Mpe. Wanawake wafanyeje?
nyamaze,
Ukipata watu wanapiga kelele unawaambiaje?
si kelele wanapiga hapo.
Kidogo. Ukipata watu wanapiga kelele unawaambiaje?
Hata shetani alikuwa anaambia Yesu na maandiko.
Kidogo. Nauliza swali jibu. Uliza swali. Hata shetani alikuwa anajua maandiko.
Shetani anajua maandiko yetu zetu.
Nauliza hivi, sasa maneno ya shetani na maandiko imetoka wapi?
Sasa
Nauliza swali. Wanawake wanaambiwa wafanyaje?
mimi
Kidogo, simama.
ni kama Yesu venye alikuwa anarudishia Yesu kwa maandiko.
Simama kidogo. Hatusiende huko. Andiko limesema hivi, wanawake wafanyaje?
Wanyamaze, kwa maana Adamu ndiye alikuwa wa kwanza.
Simama kabla tujaenda kwa maana.
Sasa
Nauliza hivi, tutakuja huko.
Adamu
Tutakuja huko kwa Adamu, lakini hatujafika hapo.
yaani shingo haijawahi pita kichwa.
Na ni kweli, wapi? Nyumbani. Kaa kidogo hapo. Kaa kidogo hapo. Hiyo ni kwa boma brother. Ukiingia kwa boma yako, mwanamke asikutawale. Hiyo ni kwa nyumba yako, sio kanisani. Kanisani kuna mwanamke au mwanamume? Galatia 3:28. Kanisani sasa tunaingia. Mwanamke sasa kanisani tunaongelea maneno ya wanawake, mpe habari.
Galatia inasema hivi, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
3:28. Inasemaje? Wala ndio. Ndio. Ni nani? Hakuna mwanamke wala mwanaume, lakini umesoma huko. Ndio
Inasema hivi, hapana mtu mme wala mtu mke,
ndio. Wala kumbe mmekuwa wamoja katika nani?
Kristo Yesu.
Lakini kuna kazi ambayo wanapewa watu wa kanisa. Mwanamke anapewa ama hapewi? Timotheo 3:1. Sasa hiyo ndio hawaelewi. Sasa kuna ile ambayo kazi inapeanwa sasa.
Kuna
Wakipewa wanapewa wanawake ama wanapewa wanaume. Sasa hiyo ndio hawaelewi. Soma hiyo
Timotheo wa kwanza inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani,
3:1. Sasa hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi ambayo ukitaka hiyo kazi watamani kazi njema. Ndio?
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Ndio. Askofu awe mtu asiyelaumika.
mme wa mke mmoja.
Hiyo kazi ni ya wanaume. Ukitaka kazi ya askofu si mwanamke. Lakini kuhubiri wanawake wamekubaliwa. Lakini kazi ya askofu hiyo abadan. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke kazi ya uchungaji hawezani nayo. Kwa sababu gani? Mwanamke hata anaweza kupata mimba akaenda maternity, na yeye ndiye mchungaji.
Watu ambao wanataka kuhudumiwa watahudumiwa na nani wakati yeye ako maternity? Lakini kuhubiri, akakaa hapa akaja hapa akahubiri, amekubaliwa. Kwa sababu gani? Filipi 4 aya 3 yangu ya mwisho.
Filipi 4 inasema hivi.
Aya 3. Sasa nakuulizia wanawake wa kuhubiri waliohubiri na Paulo sasa. Nipe habari.
Inasema, naam, nataka na wewe pia uwe mjoli wa kweli,
Ndio. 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 Wewe mjoli wa kweli
uwasaidie wanawake hao,
uwasaidie wanawake hao, kwa maana hao wanawake
kwa maana walishindania Injili pamoja nami
kumbe walikuwa wanahubiri na nani?
na Paulo.
Alafu kuja uambie wasihubiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba.
Msiba mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa jamani, na walimu ambao Bwana amewabariki kufundisha neno la Bwana. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu amekuja pale, sio wewe, yule ni mwalimu ambaye anategemewa kanisani, anahojiwa, anakimbia, atakuwa msaada wa kanisa? Maana tumeambiwa lazima tuishindanie nini? Imani. Ukisoma Yuda 1 aya 3, lazima ushindanie imani. Wewe kama wewe ni Mkristo lakini hujui kutetea imani yako, wewe ni Mkristo feki. Na imani inatetewa kwa maandiko. Mpe maiki huyo. Habari yako?
Yangu mzuri.
Ndio. Wewe ni Mkristo?
Ni mwamini wa neno.
Ni mwamini wa neno. Wewe si Mkristo?
Hapana.
Si Mkristo, ila ni mwamini wa neno. Okisini wa Kristo, hoja yako ni nini?
Ni maswali kwa sababu yenye mnapingana na Paulo na yenye Paulo amewapatia, hiyo yote ni upotofu. Kwa nini?
Okay.
Swali nakuuliza. Paulo, wewe mwenyewe unalaki Yesu mawinguni, ni ukweli?
Ndio, damu lake Yesu mawinguni kwa mujibu wa maandiko.
Mawinguni.
Ndio.
Hiyo ni Thesalonika wa kwanza 4:16 17, ni kweli?
4:13 na 14.
16 na 17, si 13 na 14.
Endelea.
Haya, hebu nisomee katika kitabu cha Amosi 5:18 mpaka 20.
Uko sawa? 5 ngapi? 5:18 mpaka 20. Msomaji.
Haya, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akaegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga.
Swali lako?
Utamlaki na giza?
Swali lako ni lipi?
Nasema wewe umesema unamlaki, ni kweli?
Kwa mujibu wa maandiko.
Kwa mujibu ya Paulo, si mujibu wa maandiko ya Paulo.
Blaza, wewe unamkubali Paulo, mkubali Paulo?
Nimesema hivi,
Si Paulo, Paulo ni mtume wa Yesu Kristo. Wewe unamkubali?
hapana, mimi nimekataa.
Umekataa. Okay, nimeshakupata wewe ni mtu wa namna gani.
Yeah. Aha.
Sasa la kufanya, huu ni mjadala. Sasa nataka ujenge swali lako, maana umesikiza walimu wanafundisha.
Nimekuuliza swali kwanza.
Hebu soma hilo fungu kwanza, hiyo Timotheo, hiyo Wathesalonike wa kwanza 4:17. Alafu tusikie hoja yako ni ipi, ili walimu nimpandishe mwalimu akubainishie. Maana nishakutambua huko ni eneo lipi.
Inasema Wathesalonike wa kwanza 2:4-16, anasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja naye Bwana milele.
Amina, hoja yako ni nini katika fungu hilo?
Kwanza hiyo ni uongo. Sasa nataka tuulize,
Nyamazeni jamani.
amesema waliokufa kwanza watafufuliwa kwanza, ni kweli?
Kwa mujibu wa Biblia.
Kwa mujibu wa Biblia, maandiko ya Paulo.
Endelea.
Haya, mimi nataka kuuliza katika Ufunuo 20 aya yake ya 4 na 5 tuambiwe kama hao wafu wanafufuka kwanza. Tuambiwe.
Soma.
Safi. Hapo umekuja katika, hapo umekuja mahali hujakosea. Hapa ndio umekuja sasa. Tunakusikiliza tu, tunanukuu hoja zako.
Sisi hatuogopi. Soma fungu hilo mtumishi.
20 ngapi?
4.
20:4 na 5. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Asante, mpe maiki. Swali lako ni lipi brother?
Nani amefufuka?
Hebu
Kwa miaka 1000 nani amefufuka?
nisikize vizuri. Nisikize vizuri, sawa? Hapa tufanye ubishi. Sasa nataka ujenge swali ili mwalimu anayekwenda kukujibu aanzie hapo mwanzo kuhojiana tu pamoja. Okay, jenga swali lako.
Nasema hivi, kwani si swali nimeuliza?
Sawa, umesema hivi, Ndio.
Nasema hivi, ngoja, si amesoma. Umesema wafu watafufuka kwanza, ndio Paulo anasema, ni kweli?
Kabla ya wali utafuta kwanza, afu kisha sisi wa hai tutanyakuliwa pamoja naye kwenda wapi?
Haya.
Mbinguni.
Ufunuo na Thessalonike zinasema sawa?
Ni sawa kabisa tu. Sasa mwalimu panda, tusikie usawa wake ni upi?
Inasema sawa?
Ni sawa kabisa. Mwalimu panda.
Patia mwalimu.
Mwalimu Mike.
Wakristo, Bwana asifiwe. Kwanza mwenyekiti, singesimama, kilichofanya nisimame ni jambo moja tu. Ni huzuni kuona kuna mtu anaamini Biblia kurasa moja, kurasa nyingine haamini. Kwanza ni msiba mkubwa. Ndugu yangu, jambo.
Si jambo mimi.
Unaamini Biblia?
Lakini si maandiko ya Paulo.
Nauliza tu, unaamini Biblia?
Biblia ni nini kwanza?
Biblia neno la Kigiriki, maana yake mkusanyiko wa vitabu.
Ni vita ya Wakigiriki.
Mkusanyiko wa vitabu.
Neno la kwanza lilikuja lilikuwa Kigiriki ama Kiebrania?
Neno la kwanza lilikuja ikiwa katika mpangilio wa lugha ya Kiebrania, vitabu vya zamani.
Aha.
Alafu asili ya Yesu akizungumza alizungumza Aramaic, Agano Jipya akaandikwa Kigiriki. Swali lako nini?
Translators walikuwa Wagiriki.
Si walifasiri, watu walisoma. Kwa mfano mimi ninaweza nikafahamu lugha ya Kiarabu nikatafsiri, mimi si Mwarabu.
Aha.
Tuko pamoja?
Aha.
Mimi si mzungu lakini nafahamu hii lugha. Tuko pamoja?
Aha.
Ndio nakuuliza wewe, unaamini Biblia?
Mimi naamini Biblia lakini si maandiko ya Paulo.
Kwa nini?
Lakini kwa nini iko katika Mathayo 24 30 na 31?
Kwa sababu unajua jambo moja, subiri kidogo, hatuwezi kuamsha mwalimu ajibu swali kwanza namkumbusha yeye mwenyekiti, ila hali unayemkumbusha kumbe haamini Biblia, ana kitabu chake mfukoni.
Aha.
Tuko pamoja?
Mgani?
Si wewe. Kwa sababu wewe unasema tayari
Kutoa maandiko ni kutoa Biblia.
kutoa maandiko umenukuu ndani ya Biblia. Kwa sababu
Nimetoa manabii na nimetoa kina mitume.
sasa wewe umesema wewe huamini nini?
Aha. Paulo si kusema siamini Biblia mimi, siamini Paulo.
Unajua kama huamini Paulo umepinga Biblia yote. Niulize kwa nini?
Ah, kwa nini?
Mpe nani kuonyesha dalili ya kwanza. Kabla hata swali nani amefufuka, sijui nani amepiga nyundo, tunakuja baadaye. Mwalimu, maana hiyo ndio ugonjwa ndio sifa.
Naam,
Hapo ndio kuna tiba kubwa. Nipe Petro wa pili 3:15. Sikiliza kwanza habari. Ukimkataa Paulo umekataa wanafunzi. Na ukikataa wanafunzi umemkataa Yesu. Na ukikataa Yesu jikoni, si kula chips ni kuungua. Sikiza habari ndio hii.
inasema hivi: ninyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandika kwa hekima aliyopewa.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Aliyo mpe maiki. Ndugu yangu, unajua Petro
Petro namuelewa.
ni mwanafunzi wa nani?
Alikuwa mwanafunzi wa Yesu Petro.
Kwa hivyo alikuwa anaongea maneno ya nani?
Eh?
Alikuwa anaongea maneno yaliyotumwa na nani?
Petro alikuwa anaongea maneno ya Yesu lakini si mpaka mwisho. Kwa nini?
Subiri kidogo. Si mpaka nini?
Yohana 21 aya 11 nisomee.
Haya, mpe. Utanipa habari si mpaka mwisho, twende. Tunakuja.
Yohana,
Oh, hapa tuna ugonjwa kabla ya kutibu sijui kufufuka. Hapa ndio kuna tatizo. Twende mwalimu kwanza.
kwanza tujue gonjwa lenyewe lipi, tutafute dozi.
Kwa wewe na Muislamu ni sawa, maana Muislamu pia hakubali Paulo. Maana akikubali anabatiza. Twende.
Umesema Yohana ngapi? 21. Haya, 21:11 kitabu cha Yohana Injili.
Twende.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, 21:11 inasema, basi Simoni Petro akapanda chomboni akalivuta jirafe pwani, limejaa samaki wakubwa 153.
Ehe. 11.
Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jirafi Halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akatwaa mkate akawapa samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu.
Haya, mpe. Kuna habari ya Petro hapa.
Anasema nisafiri polepole tena.
Tunakwenda mpaka wapi? Tutafika kwa Wangwani, tunakwenda mpaka wapi?
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
Haya. E. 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 Ehe. Naam.
Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
E.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Haya, mpe maiki.
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda?
E.
Petro alihuzunika kwa vile alivyowaambia mara ya tatu wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, umeyatambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha wana kondoo wangu.
Haya, mpe maiki. Hatuwezi kusoma, mwalimu mpe maiki kwanza.
Anasema hii ya mwisho.
Ah, mpe maiki. Biblia unasoma maandiko moja. Hiyo sasa zinaenda. Si kusoma kurasa yote pia tunapoteza muda. Point yako ndio tunataka. Haya, mpe msomee mwalimu.
Akasema, amini amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee
Eh. Eh. Naam. Safi. Eh.
utaninyosha mikono yako, na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka.
Ehe. Eh. Haya, mpe. Hoja ni nini hapo?
Nakuuliza, Petro alifungwa wakati alikuwa mzee?
Eh. Petro tena aliuawa kabisa. Unajua vile alikufa?
Si mambo na kuuawa.
Eh.
Alipelekwa kwenye asikotaka, na alimpeleka.
Walimpeleka, mpe nikuonyeshe. Unajua hii ni swali zuri. Kwa hiyo ile hakuna hale Petro alifika mahali hakuwa mwaminifu, hapana. Kwa hiyo ni andiko tumesoma muda wote, kumbe muda wote tuna buy time, tuna sasa tunakwenda. 12:1 Matendo, sikiliza habari. Kwa hiyo Petro hii ni habari za unabii. Wakati Petro atakuwa mzee jinsi, na si Petro peke yake, hata Yohana alichemshwa kama chips. Soma hiyo kwanza sikilize.
12:5 Yohana anasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
12:1 Matendo zamani. Eh. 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 Ehe. Eh. Safi. Endelea.
Na akiona ya kuwa imempendeza Wayahudi, akaendelea akamshika
Eh. Ehe. Eh. Akamshika nani?
Petro.
Ehe.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu.
Eh. Mpe. Unamuona kumbe naye alimshika Petro.
Lakini nani alipoteza kwanza?
Subiri kwa kidogo. Hebu mpe msomaji ajue andiko kwanza pole pole. Sikiliza habari hii, eh?
Labda nisome kwa utaratibu. Makinika.
Eh.
Anasema hivi: akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Ehe. Eh. Safi. Naam.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Eh. Ehe. Akaendelea. Nani? Eh.
Na siku hizo ilikuwa siku ya siku kuu isiyotiwa mikate.
Eh. Aya, mpe. Isiyo tatu, umeelewa eh? Ndugu yangu. Kumbe tunapewa habari. Aliyemshika Petro ni nani?
Mwenye ameshika Petro.
Eh?
Mwenye amempoteza Petro.
Subiri kidogo, sikumpoteza ila andiko ndio iseme atampoteza. Hebu mpe kwanza some andiko endelee.
Si mambo, si kumuua.
Ampe kidogo endelee. Kwani ulikuwa unafikiria kule mambo gani twende? Si Petro hakuwa anashika hata apewe pilau, hapana. Sikiliza hii habari. Eh?
Turudie ile yake hapa vipi?
Hiyo yetu iendelea mpaka 4.
Inasema hivi: alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne, wamlinde katikati baada ya Pasaka.
Eh. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Eh. Haya, mpe mic. Umeelewa ndugu yangu eh? Kwa hiyo kumbe Herode baada ya shughuli hizo za kupendeza Wayahudi aliendelea akamshika nani?
Lakini hiyo ndio maneno Yesu aliongea.
Kabisa, alitabiri Petro kabisa ndio kifo cha Yesu.
Alisema atapelekwa kwenye hataki. Alisema ataenda kuuawa
Oh, hapo mahali amepelekwa Petro anataka.
kwa gereza. Si kwa gereza, hakusema kuuawa.
Anakuuliza hivi, subiri kidogo.
Alisema atapelekwa kwenye hataki, atizeke
Atapelekwa mahali asipo, subiri, mahali afanyi nini? Mahali afanyi nini? Hata hapo anataka.
kwenye hataki. Huko jela hataki, lakini si mambo na kifo.
Haya, mpe huyo. Mpe maiki huyo kidogo ili ampe kwa ajili ya swali lingine mpe kidogo.
Swali lingine,
Mwalimu, Matendo 9:17.
Naam.
Sikiliza lingine. Mimi nakusaidia maana ukiamini Biblia nusu unaenda jikoni. Sikiliza habari hii.
9:17 Matendo ya Mitume. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani,
Ehe. Huyo ni habari wanaendelea.
akamwekea mikono akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma.
Ndugu Sauli. Ehe.
Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona tena, ukajazwe na Roho Mtakatifu.
Yesu. Endelea. Ehe.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Safi. Ehe. Mpe. Kumbe shahidi wa pili anashuhudia Paulo ni mtume. Ni nani?
alionekana na nani? Alionekana na nani?
Hujaona hapo, hujasikia?
Ndio nasema huyu ni Paulo anasema Yesu, si ndio anasema na Anania? Hebu nisomea katika Yohana 16:10.
Mpe kwanza, rudia. Sikiliza andiko kwanza.
Anania akaenda zake.
Mpe. Nani huyo anashuhudia?
Anania
Anashuhudia kwa Paulo ametokewa na nani?
na Yesu.
Sawa si sawa?
Hiyo si sawa. Hiyo ni mpango ya Anania na Paulo.
Kwa nini?
Hebu nisomee katika Yohana 16:10 maneno ya Yesu.
Asubiri kidogo. Hebu mpe mic. Ndugu yangu, una andiko huo ni mpango wa Paulo na nani?
Sema
Unalo andiko?
na nini?
Kwamba hiyo ni mpango wa Paulo na nani?
Ni mpango ya Paulo na Anania. Na sasa tuulize kama Yesu ni mkweli ama ni mwongo katika Yohana 16:10.
Haya, mpe asome. Sema Paulo si mtume. Soma hiyo.
Yohana 16:10.
10. Unajua huu ndio mpango wa Ibilisi. Mtu kuamini Biblia nusu nusu anakataa, ni mpango wa Ibilisi.
16:10 inasema hivi, inasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa nadhani
Ndio hiyo, haya mpe. Swali ni nini hapo?
Mimi naenda kwa Baba, hamtaniona tena. Ni kweli.
Ni kweli kabisa hizo anasema.
Paulo alimtoa wapi?
Paulo alimtoa wapi? Mpe 28:19 Mathayo. Tunakwambia watu wanapotea kwa sababu maandiko hawajui. Hiyo ndio tatizo. Kuna watu unashindwa wanakula ugali na miwa maana maandiko yako wazi. Lakini jinsi ya kuelewa unashindwa, mtu ufahamu wake ni vipi? Soma hiyo andiko.
28.
19 Mathayo inasemaje?
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ehe. Maliza. Kuyashika niliyo maliza.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dahari.
Hata wa nini? Mpe. Kumbe Yesu aliahidi nini?
Nitakuwa na nyinyi siku zote.
Kwa hivyo hata hapa Yesu yu roho sio uongo.
Kwa hivyo Roho alikuwa wa uongo. Na Mwenyezi Mungu alisema nitawaachia Roho Mtakatifu, sitawacha nini.
Subiri kidogo. Unajua unachanganya maswali.
Hapana, sisi tuchanganya maswali.
Wewe umesema Yesu tulimtoa, subiri kidogo. Umesema Yesu Paulo alimtoa wa?
Nani? Yesu Paulo alimtoa wapi?
Na Yesu anafundisha hata tuwache kama yatima, si kweli?
Aha. Aha.
Atakuwa nasi hata ukamilifu wa nini?
Aha,
Kwa hiyo hata mahali tupo Yesu yu.
kwa sababu Yesu ni nini? Katika Yohana 1:14.
Haya mpa kwanza.
Soma Yohana 1:14.
Haya msomee. Hiyo ashaelewa. Yohana 1:14. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Ndio nataka. Hiyo.
Hizi neno unasoma sasa hivi ndio Yesu. Neno ambalo unasoma si ni Yesu. Paulo alikutana hapo.
Kwa hivyo neno ni Yesu, sawa eh? Neno ni Yesu, ni kweli?
Neno ndio Yesu.
Sasa kuna shida gani? Sisi tumefanya
Paulo alikutana na mwili, lakini anataka kuuliza Wakorintho wa pili 12:1.
kabla ya Korintho wa pili. Kabla ya Korintho wa pili. Mpe mic, mic ni yako.
Aha.
Yesu ni neno.
Yesu ni neno.
Alikuwa na mwili.
Yeye wakati alikuja alikuwa na mwili.
Alikuwa na mwili eh?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe Yesu ni neno na pia alikuwa na nini?
Wakati alikuja akawa mwili.
Akawa mwili, sawa? Kwa hiyo Yesu alikuwa na nini?
Alikuwa na nini?
Hivi huku matatu za kwenda kule
Yesu wakati alikuja, neno likawa mwili, and the
Aziisha
Masijeri zinaisha saa ngapi?
word became flesh.
Subiri.
eh?
Baada ya kufufuka alifufuka na nini?
Kwenda Masijeri matatu zinaisha saa ngapi?
Karibu saa 2 hivi.
Alifufuka na mwili.
Alikuwa nayo eh?
Eh,
Eh.
Kwa hivyo alimtokea Paulo akiwa na nini?
Nje ya hapo haziendi.
usichelewe sana, utaweza teremka ukiona.
Hakutokea Paulo, hiyo ni uongo.
Na hapa saa ngapi namaliza?
Hiyo ni uongo.
Haya, asante. Mpe mic huyo.
Maswali ikisha tu
Soma
Mpe mic.
tunafunga,
wa pili.
Haya, mpe mic.
hatukai sana.
Nafikiri mwenyekiti imeeleweka wazi.
Ongea na Ndasha kama ataweza kupea fare uende tu.
Unajua kuna vitu vingine wakio si vya kujadili.
Sababu kuna mizigo ya Ndasha inatakiwa ije hapa iletwe na yule mzee.
Mtu kuamini kitabu cha Paulo nusu nusu na ngapi. Paulo ameshuhudiwa mpaka na Filipo mwanafunzi wa Yesu.
Iko wapi?
Hapa si mabegi ya begi la Ndasha.
Petro ameshuhudia. Unadai kwamba Petro siku ya mwisho alipotea. Kwa hiyo ina maana kulingana nawe, mpe mic. Petro siku ya mwisho ataenda motoni au anaenda peponi? Mpe mic.
Nani?
Petro
Unajua Petro alitabiriwa na Yesu mwenyewe, ni kweli?
anakuuliza hivi.
Ha?
Petro alikufa kama ni Mkristo ama kafiri?
Sasa kwa kukufa mimi sijui.
Wewe hujui. Kwa hivyo siku ya mwisho, subiri.
Petro mwenyewe anaitwa shetani. Yesu mwenyewe anamwambia shetani, rudi nyuma yangu. Na ni Petro anamwambia Petro, shetani rudi nyuma yangu.
Unajua sababu ya kumwambia?
Eh?
Unajua sababu?
Aha.
Unajua?
Ya kumwambia.
Hivyo.
Huyu ni Muislamu hata akikataa.
Si Petro obvious alikuwa anaonekana. Petro hata ajui.
Ni Muislamu.
Mpe nikuonyeshe.
Wacha niko kwa hiyo ngoja.
Kidogo ndugu yangu. Unajua tatizo wewe hujui na unabisha. Mpe mic.
Kwa hiyo Yohana 21 Petro anasikia wimbo wakati Yohana analia Yesu, ni kweli?
Mpe nikuonyeshe. Unajua tatizo?
Nakuuliza kwanza, ni kweli? Nijibu.
Mpe mic na kujibu na maandiko, si mdomo. Chukua mic. Unajua unabisha na kuelewi tatizo ndio hilo. Mwalimu, andiko la mwisho namfundisha ili kesho uje mapema.
Naam.
Mathayo 16:21. Unajua ile habari ya Petro kuita shetani alikuwa na mawazo. Lakini wewe tatizo lako la kuchukua maandiko nusu nusu, hiyo kuna hatari. Ehe, twende.
Haya, 16:18.
16:21 Mathayo, ile andiko la mwisho, alafu tuchukue swali lingine huku. Itakuwa tumemaliza maswali ya leo. Watu ambao waamini Paulo na Waislamu ni kitu kimoja. Yesu akija, nyundo na misumari tunapokea. Twende.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Wapi? Nani?
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Asha. Maliza.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Nini? Maana bali Ayampe. Kwa hivyo sababu ya Petro kuita shetani ilikuwa ni nini?
Petro ako upande wa Mungu na si mara moja.
Subiri.
Aha.
Aongea andiko.
Sababu ya Petro kuita shetani ni nini? Ndio swali nauliza.
So mawazo yake ilikuwa tofauti na mawazo ya kiungu.
Hapana, alikuwa anapinga nini?
Alikuwa anapinga uungu ambao ni Injili.
Si uongo.
Aha.
Yesu alikuwa anatabiri kwamba ataenda Yerusalemu apatikane na nini?
Aha.
Na mateso, sawa eh?
Aha.
Au wawe siku ya tatu afanyaje?
Mhm.
Afufuke, sawa?
Yeah.
Petro akafanyaje?
Petro hiyo anakataa.
Alipinga eh?
Yeah.
Kwa yale mawazo ya kupinga Yesu atakufa ni mawazo ya nani?
Ya yenye iko ndani ya Paulo ya Petro.
Yenye alipinga nayo ilimkujia apinge, ilikuwa ni mawazo ya nani?
Na alibadilika lini?
Mpe huyo. Luka 20:36 aya yangu ya mwisho, maana kama unataka kuelimika nafikiri imeeleweka, alafu tuende kwenye sehemu nyingine. Umefika eh?
Luka 20 inasema hivi,
31.
Huyu si Mkristo, ni Muislamu.
20:31 na
Naam.
Dawa yake iko tu.
inasema kwamba hata
Unasoma kitabu gani?
Luka 20:31 inasema hata watatu
Ngapi? Twende. Anzia Luka 22:31 ni nzuri zaidi hiyo, achana na watatu hiyo.
22 inasema hivi
31.
Pia akuje kesho tuulize huyo mwingine.
31 inasema akasema, Simioni, Simioni, tazama Shetani amewataka ninyi apate kuwapepe.
Simeoni.